Na wengine waliotangulia kusema, kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mtalii namba moja kwa maana ya kukuza utalii, lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya katika nchi yetu tangu ameingia madarakani na mpaka kutufikirisha sisi Dodoma kuona sababu ya kuwa na mkakati wa utalii. Baada ya kuona The Royal Tour, lakini baada ya kuona Amazing Tanzania, sasa tukasikia wenzetu mikoa mingine wanasema tunafaidika, tunafaidika na utalii, sisi tumezubaa wapi? Lazima na sisi tuamke. Kwa hiyo tumpe maua yake Mheshimiwa Rais wetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nitumie nafasi hii ya kipekee kuishukuru Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na taasisi zake zote zilizo chini yake kwa kutupa ushirikiano mkubwa wakati wote wa kuandaa mkakati huu ambao leo tunashuhudia sasa ufunguzi wake. Lakini nitumie pia nafasi hii kupongeza kamati iliyokuwa inafanya kazi hii ambayo imefanya kazi kubwa ya kipekee na imetupa sababu ya leo kukusanyika mahali hapa. Kipekee kabisa kamati, naomba msimame tuwashangilie, hawa ndio watengenezaji hasa wa hii kazi. Hongereni sana. Nishukuru sana chuo cha UDOM. Katika kamati hiyo kulikuwa na wengi toka chuo cha UDOM ambao pia wana utaalamu, wana faculty pale ambao wanashughulika na utalii, na kabisa waliamua kuungana na mkoa kuhakikisha maandishi yanaandikwa kitaalamu na kisasa, na walienda maeneo yote ya vivutio ambavyo wameviainisha kwenye kitabu katika mkoa wa Dodoma, wakiongozwa na Profesa Winnie Esther. Profesa, tunakushukuru sana, ambaye yeye pia ni mtaalamu wa utalii. Lakini nimshukuru katibu tawala mkoa wa Dodoma, ndugu Kaspa Muya, hayupo na sisi leo, lakini alisimamia vizuri sana kazi hii pamoja na kaimu katibu tawala. Lakini nimpongeze mkuu wa kitengo ambaye idara yake inashughulika na utalii, anasema anaitwa msaidizi wa katibu tawala mkoa, uwekezaji, biashara na viwanda, Mwajabu Nyamkomora, mshangilieni sana, maana yeye mara akiomba hela anaambiwa hakuna, jiongeze kitabu kitokee. Tunampongeza sana leo, tunafurahia matunda ya kazi yao wote pamoja na wadau wote ambao wameshirikiana na sisi vijijini, waliotoa taarifa za utalii na mingine kuhakikisha jambo hili linatokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeanza mara nyingi huwa tunashukuru mwishoni, lakini nikasema nisije nikaenda mwisho afu nikasahau jambo muhimu la kuwashukuru hawa wadau muhimu katika kazi hii. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, matamanio ya mkakati huu kwa mkoa wa Dodoma yalikuja baada ya kuona maelezo mengi ya watu mbalimbali wakieleza faida za utalii wakiongozwa na Mheshimiwa Rais, lakini wizara husika ya Maliasili na Utalii. Lakini pia yalichochewa na vivutio vingi vilivyopo katika mkoa wa Dodoma ambavyo havijapata nafasi ya kutumika vizuri na kubadilishwa kuwa vitu vyenye thamani. Tunasema zabibu ni utalii, lakini kwa kweli haujatuingizia hela za utalii kwa kiasi kikubwa, lakini tuna vivutio vingi sana. Tukaona hii ni fursa kubwa, na mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikaa tukafuatilia GDP ya mkoa wa Dodoma, pato la mwananchi mmoja mmoja na pato la mkoa, na tukaona kiwango kikubwa kwa mwananchi mmoja mmoja tuko chini ya kiwango cha kitaifa, na pia kwa mkoa hatukuwa kuna nafasi nzuri sana kwenye nafasi ya pato la mkoa, japokuwa tunaongezeka kila mwaka kutoka ile trilioni 4 point, sasa hivi tuko trilioni 6 point kwa muda wa miaka 4, lakini bado tunatamani kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Yote hayo ilitusukuma kuona lazima tuwe na vipaumbele vya kiuchumi kwa mkoa wa Dodoma, na ndipo tulikaa na kuainisha vipaumbele vitano vya kiuchumi. Kipaumbele cha kwanza ni kilimo. Nimemsikia hapa mmoja alisema yani chakula ndio kila kitu, kilimo ndio kila kitu. Kikutana na mifugo anasema chakula bila mboga, yeye ana mboga. Sasa kila mtu anajivunia sekta yake. Lakini kipaumbele cha pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni utalii.
Ambapo tuliona kama tutafanya utalii kuwa kuchochea kuwa sababu ya kiuchumi, itaweza kufaidisha mambo mengi kama wataalamu wenyewe walivyosema, uchumi wa mtu mmoja mmoja, furaha kwa wanaoutumia, lakini utaongeza mzunguko wa fedha, pato la mkoa, pato la taifa na vitu vingi, na ajira pia kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Leo hii tunayo furaha kubwa kuona mawazo yalianza kuwa mawazo, baadaye yakaenda kwenye ndoto, utekelezaji, lakini leo tunashuhudia tunayo document ambayo sasa inatuongoza kuwa tunapotaka kwenda kufanya utalii kuwa ni kipaumbele cha pili cha uchumi wa mkoa wa Dodoma, tunatakiwa tufanye nini, tupite wapi na tutafika wapi kwa namna gani. Kwa hiyo hayo sisi leo tunajiona ni watu wenye furaha sana mkoa wa Dodoma kuwa na siku hii ya pekee ya uzinduzi wa kitabu hiki. Leo ni siku ya historia kwa sekta ya utalii wa mkoa wa Dodoma, kwani mnazindua mkakati ambao si tu utaimarisha taswira ya Dodoma kimataifa kama kivutio cha utalii, bali pia utachochea ukuaji wa uchumi, uboreshaji wa ajira na maendeleo ya jamii ya mkoa kwa ujumla. Serikali ya awamu ya sita katika jitihada zake za kuendeleza na kukuza sekta ya utalii, nchi imeendelea kuandaa mazingira rafiki ya uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii kama vile miundombinu ya kisasa ya usafirishaji na usafiri ikiwemo ujenzi wa kiwanja cha ndege. Najua Dodoma kutafikika toka kimataifa hivi punde baada ya uwanja ule wa kimataifa kukamilika. Lakini pia uwepo wa treni ya kisasa ya mwendokasi ambayo sasa hivi kabla hata hatujazindua mpango, ile treni ni utalii. Wako watu wanakuja, Mheshimiwa mgeni rasmi, weekend wanafurahi hapa Dodoma na kurudi kwa sababu wanafurahia usafiri wa treni. Pamoja na jitihada hizi zote, sekta binafsi pia zimechangia kwa kiasi fulani katika kukuza uchumi wa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Tunaona ujenzi wa mahoteli mengi kila siku, tunaona apartments ambazo zinavutia watu kuja kukaa Dodoma, wakija hawapati shida. Lakini tunaona makampuni ya utalii yameanzishwa. Mmesema restaurant hapo, wenzetu wakina Chef Pride na wengine. Nilikuwa nimeenda kwake siku moja, akaniambia na wao kumbe kwenye restaurant wana viwango, kuna nyota, lakini ile restaurant ya kwake ni nyota kubwa zaidi ya kwenye utalii. Sasa sisi tusiojua ndo tunaona kumbe na sisi tuko vizuri hapa Dodoma. Kwa hiyo yote hayo yanapatikana Dodoma, lakini uwekezaji huu ni matokeo ya mazingira wezeshi yaliyowekwa na serikali ili kuchangisha uwezo uwekezaji katika mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dodoma umejaliwa kuwa na aina nyingi sana za utalii za vivutio, ikiwa ni pamoja na utalii wa kihistoria, utalii wa utamaduni, mmeona hapa na ngoma, lakini chakula uliona kule nje, utalii wa madini, tuna madini mengi ambayo wengi hawayafahamu, wakija Dodoma hapa watajifunza. Utalii wa majengo, Dodoma tuna majengo ambayo huyawezi kuyapata mkoa wowote wa Tanzania na labda hata nchi jirani una majengo hayapatikani. Mfano jengo la mahakama ni jengo la utalii kwetu kwa sababu liko katika Afrika, naambiwa ni la kwanza kwa ubora na duniani la sita. Utalii wa michezo, utalii wa matibabu na hospitali zetu za kisasa. Benjamin Mkapa inatoa huduma nzuri sana. Utalii wa mikutano ambao tunaendelea kuimarisha kwa kutafuta wawekezaji kwenye kumbi za kisasa na vitu vingine. Utalii wa wanyamapori, ukienda Mkungunero, Mheshimiwa mgeni rasmi, pale utakuta wanyama utafikiri uko Serengeti kabisa, na ule uwanda na aina ya wanyama walioko pale. Utalii wa kilimo, amesema hapa zabibu na wamezionyesha na waini na vitu vingine, lakini utalii wa kilimo wa mazao mengine ambapo serikali imewekeza. Utalii wa mifugo, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo watu walioko hapa watapata nafasi ya kula nyama ya kipekee inayopatikana Dodoma tu kutoka Kongwa, ambayo kwetu nayo ni utalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati huu unaozinduliwa leo utakuwa mwongozo wa kuonyesha na kutambulisha aina zote za utalii zinazopatikana ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Kwa kuzingatia kwamba sekta ya utalii ina mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa taifa letu, Mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau mbalimbali waliopo katika sekta hii Mmepanga vyema kubuni matukio mbalimbali ya utalii ili kuhakikisha kunakuwa na ongezeko la watalii wa ndani na watalii wa nje. Mheshimiwa, tuna msemo ambao tunautumia sana kwenye uwekezaji na swala la utalii. Tunasema kwa Kigogo, naendelea kutafuta ladha nzuri ya Kiswahili nayo tuipate, lakini sasa hivi tunausema kwa Kigogo, tunasema take Dodoma to the world and bring the world to Dodoma. Na tumeshuhudia kauli mbiu hii ikiendelea kuwashawishi watu wengi wakichukua mambo mazuri yaliyoko Dodoma wakiyasema duniani, lakini tumeshuhudia pia watu wengi wakitoka duniani kuja Dodoma, na sisi tunaendelea kuwahamasisha sasa kwa siku ya leo kwa kupitia utalii, wachukue watalii toka duniani wawalete Dodoma, na watoe habari za Dodoma za utalii wazipeleke duniani. Na sisi tunasema tuko tayari kwa ajili ya kuendeleza utalii kwa kushirikiana na wadau wote, wizara na kila ambaye ana mapenzi mema na mkoa wa Dodoma. Na tunayosema pia kwa Kigogo, Dodoma we are ready for you. Tuko tayari kwa ajili ya kila mdau ambaye ana dhamira njema ya kukuza utalii kwa mkoa wa Dodoma. Tumefurahi uwepo wa wadau mbalimbali hapa na walioyaongea, kwa sababu kila mmoja ameonyesha dhamira ya kushirikiana na mkoa wa Dodoma katika kuhakikisha ndoto hii haibaki kwenye kitabu, inaenda kutafsiriwa katika matendo na baadaye tushuhudie furaha ya kuona watalii wengi katika mkoa wa Dodoma. Wamesema hapa hata location ya Dodoma iko katikati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoka Dodoma kwenda Ngorongoro ni karibu sana. Hapa itakuwa hub. Kutoka hapa kwenda Iringa Ruaha National Park kuna barabara ina daraja tu dogo. Bahati nzuri serikali imeanza kutuelewa, tutakuwa tunaenda kwa kilomita 100 kwenda Ruaha National Park kurudi Dodoma, pamoja na vile vya Dodoma, lakini tunaweza kuwa hub kama walivyosema, kwa sababu connection ya sisi na maeneo mengine ya utalii tumekaa vizuri. Kwa hiyo tuna imani ni muda mfupi sana watupe Dodoma, wataanza kuona na sisi tunashuhudia wingi wa watalii na mapato makubwa yanayotokana na watalii, lakini wana Dodoma watapata ajira kwa wingi kupitia utalii.